رجاء الحساب غير منخرم. فالطف بعبدك في الدارين، إن له سترا متى تدعوه الأهوال ينهزم. وإلى حضرة النبي سيدنا محمد المصطفى الفاتحة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa amri ya wenye harusi na kwa amri mkubwa wa harusi Al-Habib Al-Alama Sayyid Ahmad Badawi mwenye baba, baada ya kumshauri khutbatu nikah kwa napendelewa isome na Albir kwa sababu ni mjukuu wa Albir, ima Sayyid Jafar au Sayyid Arif, wao wataamua ni nani katika wao kusoma khutbatu nikah. Na baada ya khutbatu nikah mwenye kuozesha ni mwenyewe mzee babake bwana harusi Sayyid Ustadh Muhsin bin Said Ali Badawi. Na baada ya kuozesha itakuwa ni kalimatu shukri ambayo itatolewa. Kabla ya kalimatu shukri, kwanza Al-Allama Sayyid Ahmad Badawi atatupa kalima, kisha ni kalimatu shukri. Yani itakwenda kwa wakati kama kawaida, inshallah tuswali. Kwa hiyo sasa ndio yaanza nikah baada ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumfurahikia mtoto wetu Sayyid Muhammad bin Sayyid Muhsin bin Said Ali Badawi. Mwenyezi Mungu aibarikie harusi yake, iwe ni harusi ya manufaa na baraka nyingi na dhuriyatu saliha inshallah taala. Kwa hivyo khutbatu nikah, nani ameamua? Sayyid Jafar au Sayyid Arif? Sayyid Arif asema Sayyid Jafar, na Sayyid Jafar asema Sayyid Arif.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن الله قد أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح وأوعد العذاب الأليم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله سبحانه وتعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال الله سبحانه وتعالى: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. ومن الأحاديث قوله عليه الصلاة والسلام: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. وقال الرسول عليه الصلاة والسلام: Ad-dunya kulluha mataa wa khairu mataiha almar'atu salihah. Wa qala ar-rasulu alayhi salatu wassalam, tunkahu almar'atu li arba'in, lijamaliha wa limaliha wa lihasabiha wa lidiniha, fadhfar bidhati dini taribat yadak. Thumma inna al-umura kullaha biyadillah yahkumu ma yasha wa ma yurid, la muqaddima lima akhar wa la muakhira lima qaddam wa la yajtami'u ithnani wa la yaftariqani illa biqada'in wa qadarin wa kitabin min Allah qad sabaq. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa li jami'il muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru at-tawwabur rahim. Qulu jami'an astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwal qayyum wa atubu ilayh.
Muhammad bin Muhsin bin Sayyid Ali Badawi bin Habib Saleh Jamal al-Layl.
Naam.
Muhammad bin Muhsin bin Sayyid Ali bin Sayyid Ahmad Badawi bin Habib Saleh Jamal al-Layl, zawajtuka wa ankahtuka Hafsa binti Jawhar bin Sharif Mansab Jamal al-Layl بالمهر المتفق. محمد، أزوجك على ما أمر الله تعالى من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. محمد بن محسن بن سيد علي بن سيد أحمد بدوي بن حبيب صالح جمال الليل، زوجتك وأنكحتك حفصة بنت جوهر شريف منصب جمال الليل بالمهر المتفق بينكما.
قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المتفق عليه بيننا.
وأنا زوجتكها إن شاء الله.
Ni kheri kubwa watu kuhudhuria majlis ya harusi, na Dr. Abdul Muhsin sayusamihuna liannahu la yafhamu shay'an min as-sawahiliya khairan inshallah. Yatosha kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutuambia man razaqahu Allahu imra'atan saliha faqad waqa'a shatra dini falyattaqillaha fi shatri al-baqi. Mtu aliyeruzukiwa imra'atan saliha, akapata mke saliha. Sisi mara nyingi hufasiri mke mzuri, lakini atakayefahamike kwamba imra'atun saliha, mwenye kuruzukiwa mke mwenye kusilihi. Kwani kuna mke asosilihi? Hakuna mke asosilihi, lakini kuna ule alosilihi kwako wewe. Huyu amesilihi na wote wasilihi, lakini huyu amesilihi. Na hili la as-salihat nataka lifahamikane kwa uzuri sana. Haya ni majlisi ya ilmu, mbali kuwa ni majlisi ya harusi. Si majlisi ya kwamba atahusiwa bwana harusi hapa. Bwana harusi toka alipotoka huko mwenyewe ameweza kujua kila la wajibu. Huwezi, haina haja kumwambia bwana harusi mkeo mfanye kadhaa, mkeo awe namna kadhaa, mfundishe namna kadhaa. Hayo ni sabiqun liawani, yashapita. Tuna hakika toka alipotoka huko tokako mwenyewe mzee kutayarisha kila kitu, hata kisu ashitia makali. Lakini huwa ni uzuri majlis kama haya kupatikana babu min alilmi nataallamuhu ahabu ila Allahi min alfi rak'atin tatawwa.
Sayyidina Abu Dharr na Abu Huraira walikituambia babu min alilmi, mlango mmoja tu wa elimu, nataalamuhu, tukaifundisha, khairun min alfi rak'atin tatawwa, yashinda raka 1000. Sasa hapa huwa ni uzuri kufanywa kila namna hili jambo lizungumzwa na elimu ipatikane, na mgeni wetu Dr. Abdul Muhsin tumkurubishe naye kwa kilima kimoja, itakuwa si sawa na si haki. Idha atakum karimu qaumin faakrimuhu, mkipata mtukufu wenu mkirimuni. Hapa tuna ada sisi, kila tukimaliza harusi kitabia huwa twa karamu, na saa nyingine huwa tutaka kujua kila kitu Mtume alifanya. Tukakuta Mtume alikuweko karamu, tukamwambia naam, ilikuweko. Si wakati wa Mtume tu, saa zote masahaba wakia kwa Mtume, kunna la nakhruju min indi rasulillahi illa ala dhawaqi, hatutoki kwa Mtume ila huwa tukiondeshwa kitu, hata kama mparamandi. Masahaba walikuwa hawai kwa Mtume wakatoka ila walikiondeshwa chochote kile. Kwa ajili hiyo ni sunna, sio katika harusi tu ukamwendea mgeni au sahibu yako yataka usitoke ila umeondeshwa. Na ndio tukaambiwa man zara akhahu falam yut'imhu shay'an fakaannama zara mayit. Ukienda kumtembelea rafiki yako ukatoka usiondeshwe chochote, kama ulitoka kwa maiti. Yule maiti hata ukampa hawezi kupokea, hata kwa yeye atakupa wewe ukampa hawezi kupokea. Kwa ajili hiyo ni sunna karamu chochote katika harusi au katika ijtimai yoyote, ni uzuri watu kupoa chochote. Hiki tukikifahamu kitatupunguzia baadhi ya kazi kutaka kujua yalikuweko haya yalikuweko. Nakumbuka wakati mmoja, na kila mwenye kutwalia kumbuka, Mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipooa, alipomuoa Zainab, walikuwa masahaba. Walipokuwa masahaba, harusi ikafanywa, akdi ikafanywa, na Mtume alioa moja kwa moja. Mtume hana wali, hata kibaba hata kiyoyote. Hii Zainab ilitoka amri mbinguni, zawajnakaha, kasome Qur'an, aliozwa mbinguni. Masahaba baada ya kufungwa akdi wakawaangaliana sasa, situ za ngano ziko wapi? Halua iko wapi? Juisi ziko wapi? Mpaka shikandia wakaenda zao. Hawakuweza kumuuliza mtu. Huwezi kumuuliza mtu yoyote yule aliyokualika harusi, huwezi kumwambia wapi karamu, ni wewe mwenyewe utambue. Sasa wakaangaliana, jamaa angaliana, hakuna chochote, wakatoka. Kutoka tu Musalima kamwetea Mtume kihero kama kibakuli, ndani muna tende iliyosongwa kwa samli, waita hais. Akampa Anas bin Malik, akamwambia idhhab bihi ila rasulillah wa qul lahu innahu fi haqqika la qalil. Pekee Mtume mwambie hiki ni kichache katika haki yako ya Rasulullah, si kitu cha maana hiki. Mtume kaetewa kile kihero au kibakuli, ndani muna tende ilo tanganywa kwa samli. Watu wamezidi kutoka. Mtume akamwambia Sayyidina Anas, upesi kawafuatie wale waliotoka wale. Anas katoka, kamuuliza Mtume kwanza, wote Mtume utakao kuwapata waite. Sayyidina Anas katoka akamwambia Rasulullah yad'ukum. Wakaya wameketi mlangoni fil bab. Anas dakhala ila Rasulillah, kaja kwa Mtume, ya Rasulullah Innahum ala albab, wako mlangoni. Mtume akamwambia wapitishe 10, pitisha watu 10. Fadakhala asharatu min as-sahaba, Mtume kawakadimishia kibakuli kile, kama kuleni, kulu. Wakala wakala wakamaliza, kama nendeni. Anas, nietie wengine 10, wakatia wengine 10, kibakuli ni kile kile. Wakala wakala wakatoka, nietie wengine. Kila ukimalizika 10 watiwa 10 watiwa 10 watiwa 10 mpaka wakamalizika wote wale waliokuwa mlangoni. Anas aliulizwa, kam kuntum yawma idhin, walikuwa ni wangapi? Akamba kunna 300 nafar, tulikuwa 300. Kibakuli cha kihero kile, ni kihero sio? Anas aambia hata kama tulikuwa ni 3000 tungalikula kibakuli kile sisi. Bila shaka ni baraka na nia njema ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inshallah, kuwaona masahaba zake wametoka bila kitu na yeye hana kitu. Basi kwa ajili hiyo tufaidike insha Allah taala. Bwana harusi huhusi fanya kadhaa fanya kadhaa fanya kadhaa, la ilmu alhal ushaipitia wewe. Letu ni kukuombea Mwenyezi Mungu ajalie iwe harusi njema, iwe harusi ya baraka, liwe tangamano zuri, na tuondoke na baadhi ya faida yapokuwa ni moya katika majlisi kama haya. Nani kujua kwamba walima au karamu au chochote katika harusi ni sunna kufanywa. Mtume alimuona Abdurrahman bin Auf imeitolea na alikuwa amekimbia Maka, mkimbizi. Haina ya Abdurrahman, mbona umejitolea namna hiyo? Akamwambia sikujitolea tu, na nimeshika nyumba, nimeoa. Na ilikuwa ni ajabu, mkimbizi kutoka Maka ungie Madina ushike nyumba. Mtume kamwambia au limu wala ubishatu, basi fanya walima bwana, japo kwa mbuzi. Mtume alikwenda dhihaka nga mbuzi. Basi pia na walima ni sunna, bali walima ni wajibu. Ukitokwenda katika walima utapata madhambi, hili tulifahamu, ila ikiwa una udhuru, na udhuru wenyewe ni makbul, ni wajibu. Tafadhali kidogo tu, dakika 5, maanake hatutokuana. Basi tufupisha kiasi cha kumkadimisha ndugu yetu doktor ambaye kwamba alikuwa katika masala ya lugha. Wa kuntu atamanna law kuntu hadiran ma'akum faafuza fawzan adhima, na naambia nilialikwa lakini sikumbuki. Insha Allah taala sanatahadath fima ba'd, lakini sasa yao tumkaribishie na yeye walau bid'a kalimatin kadhaifin yajibu alaina an nukrimahu idha jaakum karimu qaumin faakrimuhu falyatafadhal. Kisa tutakuwa na kisomo cha qul huwallahu tatu tu ya ndugu yetu, bali ndugu zetu ambao kwamba watu wata moya mmoya. Siku hizi hata kupigia simu wewe hujakushika, hatuishi tambi amekufanyana. Tafadhali.